Na mtazamaji wa ACTV, mimi ni Samuel Thomas na hapa ni katika eneo la Kitonga, manispaa hii ya Ilala, ambapo maadhimisho ya section ya Kitonga ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kuadhimisha miaka 85 ya TAG yanafanyika mahali hapa, na sisi timu nzima ya ACTV tuko hapa, tumepiga kambi mahali hapa kuhakikisha tunakufahamisha wewe yale ambayo yatajiri kutoka katika eneo hili la hapa Kitonga. Hili ni kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Kitonga ambalo liko tu nyuma yangu hapa kama unavyotazama, na kama unavyoona tayari watu wa ngoma wamejipanga vizuri, lakini pia watu wengi tayari wamekwisha jiandaa kwa ajili ya kuanza maandamano, na lengo kubwa ni kusherehekea yale ambayo yamefanyika ndani ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tafadhali sana wewe ambaye uko mbali ya Tanzania, uko mbali ya Dar es Salaam, uko maeneo ya mikoani, unaweza kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu na kusubscribe kwa lengo la kuhakikisha kwamba unakuwa kwanza kupata matukio kadha wa kadha, matukio mbalimbali ambayo yanakuijia kupitia ACTV. Mimi ni Samuel Thomas. Ungana nasi katika maadhimisho haya ya miaka 85 ya TAG kutoka katika section hii ya Kitonga katika jiji hili la Dar es Salaam. Unayemtazama ni katibu wa jimbo hili anapokea maandamano haya sasa. Katibu wa jimbo hili la Mashariki Kati Kusini anapokea maandamano haya kama unavyotazama, na yeye akiwa mwenye furaha, akiwa mwenye kumtukuza Mungu, akiwa mwenye kusifu. Kama unavyotazama, katibu wa jimbo hili la Mashariki Kati Kusini akimsaidia kazi askofu wa jimbo hili Lawrence Kameta. Ndivyo anapopokea maandamano haya hapa katika kanisa kwenye hili kanisa la TAG Kitonga hapa Dar es Salaam. Mambo ni makubwa, mambo ni mazito. Mambo ni makubwa, mambo ni mazito, mtazamaji wa ACTV. Hii ni section ya Kitonga. Hii ni section ya Kitonga, sio jimbo hili. Ni section.
Ni tu ya Kitonga, lakini inaonyesha ni jinsi gani watu wamekuwa na hamasa kubwa, watu wamejitoa kweli kweli kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho wanapaswa kukifanya. Wamemwona Bwana ndani ya miaka 85 ya TAG chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Barnabas Mtokambali. Mambo makubwa yamefanyika, mambo makubwa yamefanyika. Wanaimba na kumsifu Mungu na kumtukuza kwa mambo makubwa aliyofanya. Mambo makubwa Mungu ameyafanya kwa section ya Kitonga, kwa taifa zima la Tanzania. Mambo makubwa yamefanyika. TAG imefanya mambo makubwa. Lazima waimbe, lazima wafurahi, lazima wasifu.
Leo tunayo furaha ya kukumbuka miaka 85 ya kanisa letu la TAG toka lilipoanzishwa hapa Tanzania. Mwaka 1939 pale Igare Mbeya ndipo kanisa lilianza. Alianza
Askofu Lewi,
akafuata
Askofu Lazaro,
tena akafuata,
Askofu Mweli Sokole,
na sasa tunaye
Walifanya kazi kwa uaminifu, walitenda kazi kwa kujitolea, walifanya kazi kwa uaminifu, walitenda kazi kwa kujitolea.
Akafuata,
Askofu Lazaro,
akafuata tena,
Askofu Mweli Sokole,
na sasa
tunaye
askofu
toka mbali.
Miaka 10 ya mavuno Tanzania kwa Yesu. Miaka 10 ya mavuno Tanzania kwa Yesu. Kama sio Bwana kuwa pamoja nasi kipindi kile cha miaka 10 ya mavuno ingekuweje? Tulimuona Bwana akiokoa Tanzania yote kwa Yesu.
Tuna majimbo 76 na sekisheni 860.
Tanzania makanisa 15,000 pamoja na wachungaji 15,800 Tanzania yote.
Ni kweli Mungu amekuja kwetu na sasa Roho anatenda kazi. Ni kweli Mungu amekuja kwetu Hizo ni kazi za mikono yao wenyewe. Sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, hizo ni kazi za mikono yao wenyewe. Zina macho ila hazioni, zina masikio ila hazisikii, zina midomo ila haziongei, wala hazipumui. Zina macho ila hazioni, zina masikio ila hazisikii, zina midomo ila haziongei, wala hazipumui. Sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, hizo ni kazi za mikono yao wenyewe. Sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, hizo ni kazi za mikono yao wenyewe. Zina macho ila hazioni, zina masikio ila hazisikii, zina midomo ila haziongei, wala